Naam, karibu tena mtazamaji. Mtazamaji, niko na wageni ndani ya studio, ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Dina Agai na pia vile vile mgombea huru Omar Geoffrey anawania kiti cha ubunge wa Nyali mjini Mombasa, na pia vile vile mgombea wa kiti cha urais ambaye ni mgombea huru Bi Nazlin Omar. Nianze na wewe Nazlin.
Naam.
Nikuulize, uko tayari kukusanya sahihi 2000 kutoka kaunti 24?
Niko tayari na karibu niwezikamilishe. Ukikumbuka nimepeleka IEBC kotini kwa sababu mpaka walikuwa wamekataa walinyanyasa haki zangu kwa kukataa kunipa zile booklets ambao wamepeleka kwa printing, hasa kuhusu mwanaharakati wa kiti wa urais.
Naam.
Sasa wengine wanaweza kudownload kwa website yao, lakini za president walikuwa wamepeleka kwa printing. Nimekaa na Chebukati moja kwa moja, nimeandika mabarua wakakosa kunipa. Sasa deadline ya kuregesha hizo fomu ilikuwa zimeanza jana, leo mpaka tarehe 22 ambayo ni Jumatatu ijayo. Sasa nikakimbia kotini kuonyesha hiyo dhulma na kuhakikisha kwamba koti, alhamdulillah, nashukuru Mungu, koti imetoa order kali sana juu ya IEBC kwamba they were compelled, ordered to issue to me the forms required for submission. Sasa for collection of signatures. Sasa hiyo kama hiyo deadline ilianza jana na jana ndio wame issue hiyo order, inamaanisha hiyo deadline haitumiki juu yangu as we speak. Na tena kwamba hiyo process ya IEBC sio, haina usawa, haina demokrasia, haina ukweli, imejaa na ufisadi, kuna unyanyasaji za haki.
Naam.
Na mkiangalia kweli, mimi ni mwanamke pekee ambayo I've been cleared by IEBC to date. I've submitted on time, nimeclear na ORPP, na wamejaribu sana kunigonga nisiweze kuendelea na kiti ya urais. Na nashukuru Mungu kwamba koti imeamua na kuwatingiza IEBC kuleta hiyo order. Na pia tumewahi, nikiwa ni mwenye president wa Caucus of Independent Candidates of Kenya, tuko karibu independent candidates 2000 ambao wame register membership na kunipa hiyo mandate.
Naam.
Tumeingia kotini na wao pia wameokoka in the sense that ni kama kwa jahazi. Koti imeamua na IEBC ikakubali kotini kwamba itapokea kwao independent candidates, ikiwa ni MCA, ikiwa ni senator, ikiwa ni MP, kitu yoyote, kwamba watapokea kwao zile signatures wamejazwa kwa fomu ambao wao wenyewe waliunda.
Naam, Nazlin, wengi wanauliza, je, unapataje wale watu ambao wanakuwekea sahihi 2000 ambao hawako katika chama chochote?
Sasa hiyo ndio nimeizungumzia sana pia kotini, na naona kwamba IEBC imeleta vikwazo ambazo ziko khilafu na katiba yetu. Katiba ni wazi, Article 137 inasema 2000 support voters from majority of counties. Majority of counties inakuwa ni county 24.
24, naam.
Majority of support, yani voters, haikusema independent voters. Kwa sababu gani? IEBC inaleta hizi vikwazo kuhakikisha hawataki kutambua, hawataki kuhakikisha kwamba independence wafike kwa debe. Ni kama IEBC, Chebukati ameamua kwamba ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta peke yake, yeye mwenyewe binafsi anataka wasimamie kiti ya urais. Independence hataki kuwaona. Kwa sababu, wacha niwaeleze kwa sababu gani Chebukati kuleta vikwazo kwamba ni khilafu na katiba yetu. Our constitution is the supreme law. Constitution kama imesema ni voters. Kama kwa mfano leo nikikuja kwako Lulu, nikubembeleze unisainie.
Naam.
Jana kumbe unshamsainia mwingine, mimi nitajuaje? Kesho mwingine atakuja na uhongo ama na leso ama na sukari ama kubembeleza tu ni mtamu, ukamwandikia tena sign hiyo tena.
Nazlin, shikilia hapo. Shikilia hapo hapo. Bi Dina, unadhani kina Nazlin wana nafasi katika serikali inayokuja?
Naam.
Kwanza kabisa ningependa kusema ni jambo nzuri tena la muhimu kwa Wakenya kujitokeza kwa njia mbadala wa independent candidates, kwa sababu katiba imewapatia hiyo nafasi.
Naam.
Lakini pia ningependa kusema haitakuwa kazi rahisi, kwa sababu kuna vyama viwili tanzu ambazo wananchi wengi ndio wanafahamu hizo chama. Na tukienda uchaguzini, hawa vigogo wa vyama hivi wataenda wakikampeni, na itakuwa vigumu sana kwa hawa independents kuweza kupenya. Ningependa kusema kuna independence aina tatu. Kuna wale ambao walishindwa wanataka sasa kuenda independent. Kuna wale ambao waliona njia ya vyama, vyama vina wenyewe vile ambavyo watu wanasema, kwa hivyo wakaona waende independent.
Na Dina, nikukate.
Kuna wale ambao pia ningependa kusema Lulu, ambao wanataka kutumia njia hii ya independent Kuweza kunegotiate ama kufanya CV zao ziende juu.
Dina, nikukate kidogo, tumwalike Ouma Geoffrey. Wewe ni independent wa aina gani? Tumetajwa independent candidates wa aina tatu. Katika kategori hizo labda uko wapi?
Sawa, asante sana. Mimi ni yule ambao alishinda, tukafanyiwa dhuluma na wananchi wakatuambia tupe plan B. Sasa mimi
Ukisema mambo ya dhulma, watu waliweza kupeleka malalamishi yao na iliweza kusikizwa?
nilipeleka Lulu, nitakwambia nashukuru yale ambayo nimepitia tangu nianze siasa mwaka jana mwezi wa pili.
Naam.
Wakati tulikuwa tuelekea mchujo, tukakaa chini kama maaspirants, tukaelezewa na tukaambiwa kwamba lazima tutumie members ambao wanachama wa Wiper ambao watapiga kura. Ikifika siku ya election, siku ya nomination, hatukutumia list yote ama membership yote. Ilikuwa uko na kadi ukuje upige. Watu watoka Kilifi wanakuja wapiga kura, toka Lamu wanakuja wapiga kura. Sasa hapo haikuwa na nomination ambayo ilifanyika ya wazi. Sasa wananchi wakaniambia, bana, tupe plan B, tutakupa kura hivyo hivyo vile tukupatia kura. Na mimi niko hapa kwanza nashukuru watu wa Nyali na Lulu, kwa hakika wajua wangekuwa hapa wangekuambia waombe msamaha. Kwa sababu si kushindwa, kuna wale wa kushindwa, kuna wale ambao walishinda. Na mimi nashukuru tuko nafasi ya pili ambao watu wananchi wameniambia kuja na plan B, kuja na party, kuja independent, tutakupatia kura.
Na unahisi kwamba utachukua kiti cha Nyali?
Bila shaka bwana, hapa kuna wasiwasi wote, kwa sababu sisi ambao tulianza na tukaomba kura kwa wananchi, wananchi wakatupatia kura wakati wa mchujo. Leo hii nakwambia umaarufu wangu unazidi kuongezeka kila uchao. Nikiwa hapa sasa hivi utasikia simu wakupigia kuambia basi tuwakupa Makouma. Ouma ndio mbunge ambao tarehe 8 mwezi wa 8 kabla saa 8 naomba uniite hapa nikwambie na tusherekee pamoja na wananchi wa Nyali.
Aya, Ouma Bi Nazlin, una imani kwamba Wakenya watakuchagua?
Naam.
Na iwapo watakuchagua, unadhani kwamba kimtazamo wako utapata kura kama ngapi wewe mwenyewe? Maanake wewe ndio unafahamu wafuasi wako.
Kwa mfano Imam karibu 1900 wameniunga mkono, hata kusign form kwamba mimi wananiunga mimi mkono, wameniendorse kusimamia kiti ya urais. Hiyo naangalia ni block Muslim vote. Block Muslim vote ukihesabu ni karibu milioni 6 minimum, hata kidogo akienda huku na kule. Tena tukiangalia wanawake, ukiangalia sura la ODM ama CORD ama NASA chochote wanajiita, ukiangalia upande huu serikali, wakisimama wana vigogo vyao wote ni wanaume tupu, wala hawana youth wala hawana mwanamke. Sasa mimi na hakika kwamba mashinani vile nimeshikilia, mimi nimefanya kazi na mapasta karibu zaidi ya 700, tena independent candidates wao ambao ni original candidates independent, wengine ambao wamezulumiwa katika chama zao. Ukweli mambo ma MCAs wa zaidi na MPs ndio wameshikilia kura mashinani. Na kama wameamua Nazlin ni wewe ni president wetu, twende debe, mimi na hakika hasa kwa sababu ya ufisadi tukiangalia ya Jubilee pamoja na hiyo sura ya ufisadi iko katika NASA.
Nazlin, naam. Nazlin, naam.
Kwa mfano, wacha nimalize hili neno, nisiruke ile swala lako. Ufisadi na dhulma ya mahindi ambayo tumeiona katika serikali ya Jubilee pia ilikuwa hapo, na Raila pia alidaiwa hiyo hiyo corruption akiwa yeye ni prime minister. Sasa tukisema tuna replace serikali hii na serikali ambayo pia ilikuwa ni serikali hapa kwa upinzani kuu, pia ni kusema basi tunarudisha pia waivi na wakora katika hiyo serikali. Wananchi wametosha. Ukiangalia hakuna mtu anaweza kuamini kwamba Nyanza, Luo Nyanza ili rebel against Raila Odinga katika primaries.
Naam.
Primaries za Jubilee, primaries hasa za opposition za NASA, ilionekana wazi kuna ufisadi sana. Sasa wananchi wameona hiyo ni kama kufungwa macho za wananchi wako. Na kweli hapa hakuna usalama kwetu, na mimi na hakika Kenya hii iko tayari kuniunga mkono, kunipa kiti ya urais Kenya.
Naam. Naam. Nazlin, unawania kiti cha urais, lakini ukiangalia wapinzani wenzako, labda wale wagombea wenzako, tuseme Jubilee na pia vile vile NASA, tunaona wakifanya kampeni, lakini wewe tunakuona tu mara ya mwisho mwisho.
Naam. Sio kweli, niko mashinani kusema kweli. Hata nashukuru Lulu mumenialika jana, Swale ndio amenialika, niko kwa news juzi jana usiku pia mmeniweka news, wewe umenialika leo.
Lakini kura ziko katika studio,
Nashukuru kusema kweli, naona tusema kweli ni main media ilikuwa imenipa blackout.
ndio nakwambia Nazlin.
Sasa isimani na ni kweli mama, na nimesema sana kwa Facebook. Kwa mfano nilisimamia kiti ya urais nikajideclare mwezi katikati May last year. Mbona runinga hii haijanialika? Wengine wetu wengi wamenialika. Sasa siku ngojea mimi niko mashinani, niko kila mahali. Sasa tukiwa na network, maimamu, mapasta, members wa caucus za independent, tuko kila mahali Kenya na tunafanya kazi. Na ndio nashukuru na waomba sana watu wa runinga mfungue hizi milango ndio mtambue kwamba kuna wengine, badala ya kupeana priority kwa wakora tu.
Sawa sawa.
Wananchi wameamua, and this will be a shocking vote that Kenyans will elect me for president.
Sawa sawa Nazlin. Aha. Shukran sana Nazlin Omar, Mtazamaji, kila laheri Nazlin, eh?
Nashukuru.
Na mtazamaji, tulikuwa na mgombea urais Nazlin Omar, mgombea huru, na pia vile vile Dina Agai ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na Omar Geoffrey ambaye ni mgombea wa kiti cha Nyali, mgombea huru huyo. Mtazamaji, hadi kufikia hapo nasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane hapo mwendo wa saa 10 kwenye Citizen Alasiri, lakini kwa sasa nampisha Fred Indimuli.